Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallim tasliman kathira. Ndugu zangu wapenzi wangu, tuko na silsilat Qasas al-Anbiya alayhim salam na Sayyidina Yusuf alayhi salam, part number 2 na darsi yetu 15. Tuliona vipi katika darsi iliyopita maisha ya Sayyidina Yusuf alayhi salam katika nyumba ya Al-Aziz, na vipi mke wa Al-Aziz na wanake katika Madina wote walikuwa wanamtaka Yusuf alayhi salam, na vipi wakataka wamsingizie kwa sababu wamuingize katika jela, na akaingizwa jela, na yeye madhlum na kasingiziwa, akaingia katika jela na Sayyidina Yusuf wavulana wawili mashabab. Katika baada ya siku wakawa wanaona vitu vya ajabu, wanaona huyu mtu ana adabu, ana akhlaq, wanaona fadhila yake, wanaona khira yake, wanaona ibada yake lillah subhanahu wa ta'ala, na wakampenda. Siku moja usiku na wao wanilala, wakaona ndoto. Subhanallah, walivyoamka wakaenda kwa Yusuf alayhi salam. Angalieni kwa nini hawajaenda, yani kila mmoja akazungumzia na mwenzake, lakini wanienda kwa Yusuf alayhi salam kwa sababu wanimuona vipi mtu wa kheri, waniona akhlaqi yake, waniona adabu yake. Wakaanza wanazungumza na Yusuf alayhi salam, wanaanza kumhadisia ndoto waliona. Kasema wa kwanza, kama mimi naona kama mimi nachukua zabibu na ikamua zabibu na naibadilisha ile zabibu inakuwa pombe. Subhanallah. Na wa pili akasema mi naona kama nabeba kama sahani juu ya kichwa changu, na ndani ya sahani kuna mkate, kisha ndege wanashuka wanakula katika ile mkate. Wakamwambia, tufasirie hii ndoto kwa sababu sisi tutakuona kama wewe minal muhsinin, wewe muhsin. Ona akhlaq yake ndio hivyo walimwambia. Ndio Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika hii, wadakhala ma'ahu sijn fatayan qala ahaduhuma inni arani a'suru khamra. Hiyo yani nachukua zabibu na ibadilisha na ikamua na ibadilisha na inakuwa pombe. Waqala al-akhar inni arani ahmilu fawqa ra'si khubzan, nabeba kama sahani juu ya sahani ndani yake mkate, na ndege wanashuka wanakula katika hii. Subhanallah. Fa wakamwambia inna naraka minal muhsinin. Wanamwambia nani tunakuona wewe muhsin? Wanamwambia mtu kaingia katika jela. Subhanallah. Kwa nini? Kwa sababu washamjua vipi Yusuf alayhi salam, vipi akhlaqi yake, fadhila yake. Na subhanallah akaanza kuwajibu. Kabla hajajibu kaanza kuambia, qala la yatikuma ta'amun turzaqani, hamna chakula chochote kitaingia hapa ila nitakwambieni aina ya chakula na kabla hakijaingia ndani ya mlango. Subhanallah, muujiza Allah subhanahu wa ta'ala ndo kamfundisha Sayyidina Yusuf alayhi salam. Wakamuuliza vipi unijua? Vipi unajua hivi? Akasema dhalikum mimma allamani rabbi. Wakamuuliza nani Mungu wako? Nani Allah? Walivyomuuliza akasema, akaanza kuambia yeye nani? Inni taraktu millata la yu'minuna billahi wa hum bil akhirati hum kafirun wattaba'tu millata abai. Anaanza kuambia mi nani? Abai, baba zangu, Ibrahima wa Ishaqa wa Yaqub. Subhanallah. Na watu katika ile time na ile zaman walikuwa wanamjua nani Ibrahim alayhi salam, alikuwa anajulikana, habari yake nienda mashriqi al-ardhi na magharibi yake, fa walikuwa wanamjua. Fa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam alivyoulizwa nani al-Karim, kasema al-Karim, mtoto al-Karim, mtoto al-Karim, mtoto al-Karim, Yusuf ibn Yaqub ibn Ishaq ibn Ibrahim alayhim salam. Nabii, mtoto wa nabii, mtoto wa nabii, mtoto wa nabii. Na hii hamna li mtu illa li Yusuf. Angalieni, kaja katika nyumba a'la usharifu, katika nyumba hamna nyumba kama hivi usharifu na ukarimu katika nyumba hamna kama hii. Kaleleka katika hii nyumba.
Yeye nabii na babake nabii na babu yake nabii na baba wa babu yake pia nabii. Allahu akbar. Akaanza kuambia ma kana lana an nushrika billahi min shay dhalika min fadli llahi alaina wa ala nnasi walakin aktharu nnasi la yashkurun. Anawambia sisi hatushrik billah. Akaanza kuambia ya sahibai sijn, angalieni vipi anazungumza nao, rafiki zangu katika jela, yani maneno mazuri anawapa. Aarbabun mutafarriqun khairun am llahi lwahidi lqahar ma ta'buduna min dunihi illa asma. Yani nyinyi haya masanamu mnayabudu nyinyi wenyewe mniyaita Mungu, haya hayafai. Subhanallah, nyinyi mniyaita na baba zenu. Ma anzala Allahu biha min sultan in alhukmu illa lillah, hukum ya Allah subhanahu wa ta'ala. Amara alla ta'budu illa iyyah, hukum ya Allah na ibada lillah subhanahu wa ta'ala. Subhanallah, dhalika ad-dinu al-qayyim walakin akthara an-nasi la ya'lamun. Allahu akbar. Kisha akaanza baada kuwaita kwa dini na kuwaita kwa kheri, akaanza kuambia tafsiri ya ndoto yao. Akaanza kuambia ya sahibai sijn amma ahadukuma, yani yule alijiona kama yeye anakamua zabibu na anaibadilisha inakuwa pombe, fa yeye atakuwa saqil malik. Saqil malik yani yule, yani atakuwa mfanyakazi kwa mfalme, na atakuwa yeye ndo ana yani chakula chochote cha mfalme au chochote anataka kunywa, juice, anataka kunywa pombe, anataka kunywa maji, anataka yeye ndo anampa, yeye ndo kazi yake hivi itakuwa, ndo inaitwa saqil malik. Fa yani akamwambia wewe utatoka na utakuwa saqil malik. Akamwambia yule wa pili, yule alisema kama mimi naona kama juu ya kichwa changu iko sahani na juu yake iko mkate, hii ino yeye atauawa, na akiuawa atawekwa katika msalaba, yuslab ndo msalaba, na atawekwa mpaka wataanza ndege wanakuja wanakula katika ngozi ya kichwa chake. Fa wakaogopa. Asa yule aliona kama yeye atauawa, akamwambia Yusuf, la, sio hivi, mi sijaona hivi, labda sikumbuki, labda nini. Sayyidina Yusuf akamwambia qudhiya al-amru alladhi fihi tastaftiyan, yani khalas, itakuwa Allah subhanahu wa ta'ala ataijalia hii kama alivyosema itakuwa vile vile. Subhanallah. Kisha akamwambia waqala lilladhi dhanna annahu najin minhuma, yule atapona na atatoka katika jela, udhkurni inda rabbik, nikumbuke kwa mfalme, nitaji. Fa kwa sababu yule atatoka atakuwa saqil malik. Fa akamwambia ndio hiyo udhkurni inda rabbik. Kalima rabb hapa sio maana Allah, sio maana yani Mungu, la. Kalimatu rabb yule mtu analea na anayo, anakuwa na fadhila kwako na anakupa neema. Kwa sababu yeye atakuwa saqil malik na atakuwa anafanya kazi kwa mfalme. Fakamwambia, mwambie, mwadisie mfalme stori yangu, mwambie kama mimi niko katika jela na mimi yani nasingiziwa. Faansahu shaitanu dhikra rabbih, shetani kamjalia amsahau amwombe hii kitu Allah subhanahu wa ta'ala. Fa Allah subhanahu wa ta'ala kataka kumfundisha Yusuf alayhi salam na anatufundisha na sisi. Faansahu shaitanu dhikra rabbih. Katika riwaya inna Jibril alayhi salam kaja kwa Yusuf akaanza kumuuliza, ya Yusuf, man najaka min ikhwatik, nani kakuacha upone kwa ndugu zako? Akasema Allah. Akamuuliza, man anqadhaka min aljub, nani kakutoa katika kisima? Akasema Allah. Qal man hararaka ba'da an sirta abdan, nani kakuacha uwe free baada ulivyokuwa wewe abd? Akasema Allah. Qal man asamaka min an-nisa, nani kakuacha uwe unijihifadhi nafsi yako na usidondoke katika zina? Akasema Allah. Akamwambia, kwa nini unaomba utoke katika jela kwa bani Adam? Kwa nini haumuombe Allah subhanahu wa ta'ala? Kwa nini hautawakkal ala Allah? Qal falima tatlub najataka min ghairi, kwa nini unaomba utoke kwa mtu mwingine? Subhanallah.
Faansahu shaitanu dhikra rabbih falabitha fi sijni bid'a sinin, kabaki katika jela miaka na miaka. Takhayal, hamna mtu anamuulizia, hamna mtu anaenda kwake, hajamwona mtu yoyote, la ndugu zake, la baba zake, la familia yake, wanajua yeye yuko wapi, wala ile nyumba kaleleka, nyumba ya Al-Aziz wanimuulizia, wala mtu yoyote kaja kumuulizia. Akabaki na yeye kasingiziwa madhlum, akabaki katika jela miaka 7. Subhanallah. Hata siku moja akamwomba Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu ino mimi miaka inipita na miaka inapita na mimi niko katika jela. Allah subhanahu wa ta'ala akamwambia, ya Yusuf, we mwenyewe uniomba jela, we mwenyewe ulisema sijnu ahabu ilai, ye mwenyewe akasema bora niingie jela. Allah subhanahu wa ta'ala akamwambia, kama uniomba alafia la afainak, kama ulisema ya Rabbi nipe kheri na nipe, yani ukaomba kitu cha kheri zaidi kushinda uingie jela, tukikupa. Lakini mwenyewe uliomba ulisema nitaingia jela. Shufu kif, ndio hivi jamani, ukiwa katika dhiki, katika hamu, usiji omba kitu kibaya kwa familia yako, kwa watoto wako. Daiman ulimi wako sema kheri, hata kama kitu mathalan watu wanakuambia wote hakitakuwa, la, sema kheri inshallah, Allah tajalia. Daiman wacha ulimi wako useme kitu cha kheri, na kitu kile kitakuwa baadaye pia kitakuwa kheri. Dhunnu billah dhann ya kheri. Subhanallah. Ikapita siku na miaka, na Sayyidina Yusuf yuko katika jela na muabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Na katika siku moja mfalme akaona ndoto. Waqala almalik inni ara sab'a baqaratin siman yakuluhunna sab'un ijaf wa sab'u sumbulatin khudr wa ukhra yabisat. Kaona nini? Kaamka, kashtuka, kaogopa mfalme, kaona ndoto ya ajabu. Kaona yuko katika nahar, mto, na kaona ng'ombe wa saba wanene. Kidogo wakaja ng'ombe saba wembamba. Wale ng'ombe wa saba wembamba waniwala wale ng'ombe wanene. Na kaona mtama sumbulat, mtama saba rangi ya green, na karibu yake mtama saba inikauka. Subhanallah. Kidogo zile mtama saba za zinikauka zikaenda zikazila zile mtama saba ya green. Akaogopa, akaamka, akawambia wale mawaziri wake na watu wake, iftuni fi ru'yaya, mtu mmoja ni amfasirie hii ndoto. Hii ndoto so yani ndoto hii ya ajabu, kuna kitu kitakuwa. Fa wakamjibu akamwambia adghatu ahlam, adghatu ahlam, yani mnaona alqash, unaona miti ikiwa ndogo ndogo hivi inaitwa qash. Ile miti midogo ikiwa ni changanywa nzuri na mbaya, fa hii inaitwa adghat ahlam. Yani akamwambia ni kuchanganikiwa, ndo wanamwambia hivi. Wakamwambia kama sisi hatujui kufasiri, hatuna ilmu ya mambo ya kufasiri ndoto. Hapa nani kasimama? Alikuwa kasimama rafiki yake Yusuf katika jela, yule alikuwa na Yusuf na akatoka akawa yeye saqi almalik. Waqala alladhi naja minhuma wadhakara ba'da ummatin, yani kakumbuka baada ya miaka. Subhanallah, ana unabbiukum bitawilih farsilun. Ilikuwa jela nje ya mji, fa akamwambia nipelekeni mimi nitakwambieni tafsiri ya hii ruya. Mfalme akampeleka, akaenda akamwambia, ona kitu cha kwanza akasema nini? Yusufu ayuha siddiq. Siddiq anasema ukweli, hamna kitu kakisema ila kilikuwa. Kamuona, aliishi naye, alikuwa anamwambia kama chakula fulani kitaingia kabla kijaingia, kashawaambia, na ikawa kweli chakula kikiingia kile kile Yusuf alikuwa anasema. Kisha alivyoona ndoto yeye na rafiki yake, yule rafiki yake katoka akawekwa katika msalaba akauawa, ikawa na yeye akamwambia utakuwa saqi malik, na akawa saqi malik. Akaenda kwa Yusuf akamwambia, Yusuf, we unasema ukweli, we siddiq unasema ukweli, iftina Fi sab'i baqaratin siman yakuluhunna sab'un ijaf wa sab'u sumbulatin khudrun wa ukhra yabisat la'alli arji'u ila nnasi la'allahum ya'lamun. Fa akafasirha Sayyidina Yusuf alayhi salam, hajamwambia wewe unisahau, miaka nipita, hujanitaja, nilikupa wasia kama nenda nitaje kwa mfalme. Hajamwambia, hajamlaumu, hajamwambia chochote. Akafasiri ruya, qala tazrauna 7 sinina daaba, 7 miaka 7 mtaotesha, itakuwa kuna kheri na itakuwa kuna chakula kingi. Na bas hajafasir la, walakin akafasir ndoto na akaweka plani na akawapa vipi wafanye ikitokea njaa. Subhanallah. Fa akawambia qala tazrauna 7 sinina daaba fama hasadtum fadharuhu fi sumbuli, yani ile kitu mtaiotesha msi yote, msikate yote, iwacheni. Kwa nini waiwache wasikate yote? Kwa sababu wakiitia katika store watakuja wadudu wataila. Kawambia wacheni vile vile katika sumbule, yani msiichume, iwacheni vile vile. Subhanallah. Kisha akawambia thumma, baada hii miaka 7 ya njaa, na hii haiko katika ndoto, Sayyidina Yusuf alayhi salam kaizidisha mwenyewe, kawapa, kawambia thumma yati min ba'di dhalika amun fihi yughathu nnas wa fihi yasurun, yani itakuja kheri na itakuja mtaotesha na mtavuma. Angalia ni vipi Sayyidina Yusuf kawaambia tafsiri ruya, kawaambia plani, kawaambia mtafanya nini, kila kitu. Akafurahi Saqi huyu wa mfalme, akaenda kwa mfalme akamwambia tafsiri ya ruya na maneno yote Yusuf kayasema, ile plani, ile vipi watafanya, kila kitu. Mfalme akahisi kama huyu mtu sio mtu kawaida. Vipi huyu mtu anafasir na anasema ndoto na juu yake anampa plani? Akamwambia mleteni, mtoeni katika jela, mleteni. Wakaenda kwa sababu wamtoe, wakamwambia yalla toka, akakataa kutoka. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema rahimallahu Yusuf ma asbaru, ana sabri, wallahi nikiambiwa mimi nitoke katika jela nitatoka. Vipi yani we miaka huko unangoja sabr, unangoja faraj, unangoja miaka 7, unisingiziwa, uniingizwa jela dhulma. Kakataa kutoka. Kwa nini? Kasema mi sitoki mpaka ionekane ukweli, sitoki hivi, lazima ionekane ukweli kama mimi nasingiziwa na mimi sijafanya kitu chochote na mimi madhlum. Ndio hivi akasema qala irji' ila rabbik, irji' ila rabbik, yani kwa mfalme, umwambie, muulize, ma balu niswati allati qatta'na aydihin inna rabbi bikaidihinna alim. Muulize kwa wale wanawake walijikata mikono yao. Alvorudi akamhadisia mfalme, mfalme akaanza kusema kwa nini kaingizwa katika jela. Wakaletwa wanawake wote na mke wa Al-Aziz pia kaletwa, na wanawake wote wale walikuwa siku zile aliwaita mke Al-Aziz. Akauliza ma khatbukunna idh rawattunna Yusuf an nafsihi, akamwambia nyinyi mlikuwa mnamtaka Yusuf. Akasema wote wakajibu wakasema hasha lillah ma alimna alayhi min su, la, hatujaona kitu kibaya kwa Yusuf, na Yusuf yeye hajafanya chochote kibaya. Angalieni sasa haki inaonekana. Akaja mke wa Al-Aziz akasema alana hashasa alhaq, yani sasa hivi inaonekana hakika, inaonekana ukweli. Ana rawatu, mimi ndo nilikuwa namtaka, an nafsi wa innahu lamina sadiqin, na yeye anasema ukweli. Dhalika liyalam, nani liyalam, nani alijue mme wangu kama mimi sijamfanyia khiana na sijafanya kitu kibaya wala zina wala sijafanya kile. Anni lam ukhunhu bilghaib wa anna Allaha la yahdi kaida alkhainin. Subhanallah. Wama ubarri'u nafsi inna an-nafsa la amaratun bisu illa man rahima rabbi inna rabbi ghafurur rahim. Yani mimi nakosa na mi sisemi kama mimi sijafanya kitu kibaya, lakini nafsi yangu ndo Aliniambia nifanye kitu hichi kibaya. Na Allah subhanahu wa ta'ala Rabbi Ghafur Rahim. Hapa mfalme alivyojua kama yeye bari na mtu ana ilmu ana hikma, mfalme akasema mleteni, astakhlisuhu li nafsi, atakuwa huyu mimi nitampa cheo na nitamwajalia, atakuwa na mimi, nitakuwa namuuliza, atakuwa consultant wangu. Fa aka vipi mtu kama huyu kaka miaka kakataa mpaka ionekane ukweli? Akidi huyu mtu sio mtu kawaida. Akaletwa Yusuf alayhi salam. Mfalme alivyomuona Yusuf alayhi salam, kamuona na hikma, kamuona na ilmu, kamuona yani alihadisiwa an Yusuf, la kamuona bora, kila kitu bora, hikma, ilmu, adabu, akhlaq, mzuri kushinda ile alitajiwa na aliambiwa. Qala innaka alyawma ladaina makinun amin, wewe leo makin, yani unayo pahali juu, tutakupa cheo kikubwa, wa amin, na una amana, hujamkhunu yule mwanaume alikulea, wala hujafanya kitu kibaya na mkewe, wala hujafanya chochote kibaya. Hapa Sayyidina Yusuf akasema ij'alni ala khazaini al-ard inni hafidhun alim, nijalie mimi nishike, yani niwe waziri wa mali na nitaitizama mimi nitakuwa hafidh alim. Subhanallah, unaambiwa ulama hamna mushkila kama wewe una ilmu, unajua unaweza kuomba cheo fulani, kama unajua kama wewe unaweza kuikitizama na unayo yani plans katika nchi na unaweza kukiomba kile cheo kwa sababu wahudumu nchi na wahudumu watu. Subhanallah, Allah subhanahu wa ta'ala baada hivi anasema wakadhalika makanna li Yusuf. Sayyidina Yusuf akawa waziru malia, la juu yake mfalme akawa anamshauri Yusuf kwa kila kitu. Subhanallah. Wakadhalika makanna li Yusufa fil ard yatabawa minha haythu yasha nusibu birahmatina man nasha wala nudhi'u ajra almuhsinin wala ajru alakhirati khair lilladhina amanu wa kanu yattaqun. Hii thawabu ya yule mtu anasubiri, hii thawabu na yule mtu afanye haram. Ukiwa katika dhiki, katika ham, katika huzuni, katika balaa au musiba, subiri. Nakumbuka na Allah subhanahu wa ta'ala atakupa thawabu yake duniani na pia akhira. Subhanallah. Nakumbuka story ya Yusuf alayhi salam. Fa na mfalme akamwacha sio bas yeye waziri wa mali, walakin wanasema kama alimwambia Yusuf, mi sina katika hukmu ila kiti fakat, wewe utafanya kila kitu, nchi na hukmu iko chini yako. Fakawa Sayyidina Yusuf anatizama nchi na watu na nchi niendelea, na ikaja ile miaka ya kheri, wakaotesha, wakavuma, watu wakafurahi. Kisha ikaja ile miaka ya njaa. Sio bas njaa ikawa njaa sio katika Masr bas, walakini ilifika mpaka Falastini, watu wakapata njaa, ikawa hamna chakula. Sayyidina Yaqub alikuwa bado yuko hai na watoto wake, na walikuwa wanaishi katika badu, nje ya mijiji, yani katika vijiji, fil badia wa badwi. Fa wakapata njaa sana, subhanallah. Wakawa wanataka kununua chakula, chakula ikawa ni panda bei sana. Na ikafika habari kama katika Masr yuko Al-Aziz wa Masr anauza chakula vile vile thamani yake kama kabla ya njaa. Angalieni kila pahali ni zidi bei ya chakula ila katika Masr. Yusuf alayhi salam alikuwa anauza chakula kama vile vile bei ya zamani. Fa ikaanza wasafiri, makafila na watu wanatoka kutoka Falastini wanaenda katika Masr wananunua chakula kwa Yusuf alayhi salam, na alikuwa anawauzia vile vile bei ya chakula kabla ya njaa, lakini alikuwa anaweka sharti, hamna mtu anabeba zaidi ya ngamia, bas kila mtu anabeba, yani ile ngamia akija khalas. Ndio hiyo inaitwa himlu ba'ir. Kwa sababu kwa nini? Kwa sababu wasije wale matajiri wanauza kisha watauzia watu Vyakula kwa bei ya juu. Na lazima mtu aje na familia yake wote waje, kisha anawauzia, kwa sababu isiwe yani watu wafanye kama biashara. Unajua kuna watu wanafanya biashara, ataenda atachukua ile chakula kwa bei rahisi, kisha ataenda kuwauzia watu kwa bei juu. Kwa hiyo lazima waone family nzima wawe wako, kwa sababu wasiofanye kama biashara, huyu anaenda kisha huyu anaenda, inakuwa la. Wajaa ikhwatu Yusufa fadakhalu alayhi fa'arafahum, wanienda ndugu zake Yusuf walivyosikia hivi wakaingia kwake, akawajua, lakini wao hawajamjua. Wahum lahu munkarun. Wakaenda wanunue chakula, lakini akaanza kuwauliza nani nyinyi? Yeye kashawajua. Akaanza kuambia nyinyi majawasis, nyinyi akid majawasis. Akaanza kuwauliza nitoka wapi? Wakasema tunatoka Madian, Palestine. Nani baba yenu? Nani mama yenu? Hali mna ndugu wa nyinyi wote mko hapa? Wakasema sisi tulikuwa tuna ndugu mmoja kafa na mwingine yuko kwa baba yetu. Akawambia khalas, mara inakuja utuni bi akhin lakum min abikum, msimwache kaka yenu, mje naye. Ala tarauna anni ufi alkail. Alikuwa Yusuf alayhi salam alikuwa anawazidishia, anawapa yani ile anawajazia na anawapa zaidi. Fa alikuwa karim, subhanallah. Na hii katika shiam ya yule mtu Muislamu anafanya biashara na kuwa hivi. Akamwambia wa ana khairun munzalin. Alikuwa wale watu si wanakuja wasafiri, hawana pahali ya kukaa. Fa Yusuf alayhi salam alikuwa anawapa kama vyumba vya kukaa na anawacha hawa watu wote wageni kwake, na anawapa chakula, anawakirimu na kulala, pahali ya kulala, kila kitu anawapa. Akamwambia fa in lam ta'tuni bi, kama hamjamleta ndugu yenu, fala kaila lakum indi wala taqrabun, msije wala sitaki kuoneni na nyinyi waongo na nyinyi kweli majawasis. Na kama kweli nyinyi mnasema ukweli, mtakuja na ndugu yenu katika mara inakuja. Subhanallah. Fa hapa wakasema yeye yuko kwa baba yetu na baba yetu mtu mzima, tutajaribu kuzungumza na baba yetu, tutamwomba ruhusa aje na sie. Qalu sanurawidu anhu abah wa inna lafailun. Kisha Yusuf alayhi salam akafanya kitu cha ajabu, akaenda akawambia wale maabidu wake, wafanyakazi wake, akawambia kama warudishieni ile wao walikuja na bidhaa wanunue chakula. Akamwambia warudishieni ile walikuja naye ile bidhaa, yeye kainunua kwao. Akamwambia basi warudishieni, yani kama free walikuwa. Kwa hiyo na wao hawajui. Kwa hiyo ile walikuja naye kuinunua bidhaa, yani kama biashara, walikuja nayo, akamwambia ile biashara yao irudishieni. Yeye kainunua kwanza, lakini akamwambia wairudishe katika ngamia zao bila wao wajue. Kwa hiyo ndugu za Yusuf sasa wanirudi na ile chakula ya inijaa ngamia na wanirudishiwa ile walinunua, kama karudishiwa thamani yao. Unaona? Fa subhanallah, wa la'allahum yarifuna. Kwa nini kafanya hivi Yusuf alayhi salam? Anasema kaona kama hawataweza kurudi kwa sababu hawana wao biashara na mali, warudi tena wanunue chakula. Kwa hiyo akiwarudishia wataweza kuja mara pili na ile mali na biashara. Subhanallah. Wakarudi katika Falastini. Walivyorudi wakaanza kuzungumza na baba yao. Qalu ya abana munia minna alkail, yani hatutapewa chakula tena tukienda Masr mpaka twende na kaka yetu. Fa tuachie twende na tupate chakula na sisi tutamtizama kaka yetu. Yusuf alayhi salam akahamaki, akamwambia hal amanakum alayhi, vipi nikuamin mara hii? Mara ile nilikuamineni kwa Yusuf na mkamfanya nini? Mkampoteza, sijui mlimfanya nini. Vipi sasa nitakuamini kwa Yusuf? Fallahu khairu hafidhin wa huwa arhamur rahimin. Allah hafidh na yeye arhamur rahimin. Wakaanza kumuomba baba yao, wanajaribu, wanazungumza na baba yao, wanajaribu, wanajaribu, yani wanamtia huruma baba yao, abadan baba yao kakata. Walivyoona baba yao kakataa na wanishinda kumwambia akubali, Subhanallah, wakaenda wakafungua ile chakula na biashara yao. Kufungua wakaona ile biashara yao walienda waninunua inirudishwa. Subhanallah, hiyo walamma fatahu mataahum wajadu bidhaatuhum ruddat ilayhim, bidhaatuhum ruddat ilayhim, biashara yao walienda wainunue chakula, wakafurahi wakasema, qalu ya abana ma nabghi, tunataka nini zaidi ya hivi? Hadhihi bidhaatuna ruddat ilaina, biashara yetu inirudishwa na juu yake tunipewa chakula zaidi, yani kama tuninunua chakula free tunipata bure. Kwa hiyo tupe ndugu yetu twende naye na itazidi, kwa sababu ndugu yetu pia atakuwa na ngamia yake, itazidi chakula na tutaleta chakula zaidi kwa familia yetu. Ya subhanallah, wanahfadhu akhana wanazdadu kaila ba'ir, yani itazidi ngamia na chakula kitazidi. Na kwa hiyo baba, kwa hisani yako wakawa wanamuomba wamchukue kaka yao. Hapa Yaqub alayhi salam akashuka, akaona kama kuna kitu kinakuwa sio sawa sawa. Vipi huyu mfalme hajachukua thamani ya ile chakula walinunua na akawarudishia, na vipi kakazania wamlete ndugu yao? Akid kuna kitu sio sawa sawa. Akawambia, si kupeni ndugu yenu ila mwapie sana inu na nipe ahdi, kwa pia na nipe ahdi kama mtarudi na Binyamin, ila wote mtekwe au wote muwawe, hapa nitakusamehe. Wakapia, waaqsamu, wakapia. Falamma atuhu mawthiqahum, yani ahdi na kuapia, qala Allahu ala ma naqulu wakil. Yaqub alayhi salam kasema Allah ala ma naqul wakil. Kisha akawaaga, alvoaga Yaqub alayhi salam akawambia, ya baniya la tadkhulu min babin wahidin wadkhulu min abwabin mutafarriqa, mkiingia Masr msiingie katika mlango mmoja, mwingie katika milango mingi. Kwa nini? Kwa sababu yani msiingie wote pamoja hivi katika mlango mmoja, lakini kila watu waingie, yani wawili waingie huku, wawili waingie huku. Kwa nini? Kwa sababu watoto wazuri sana, mashababu wazuri. Nakwambia ni Yusuf kapewa nusu ya uzuri. Vipi ndugu zake? Akidi walikuwa pia wazuri na mashabab na uzuri na wana nguvu. Kwa hiyo akawaogopea kwa hasad. Watoto 11 wanaingia katika mlango mmoja, watu wakiwaona watasema yani watashtuka. Akamwambia msiingie katika, ingieni katika mlango. Na Yaqub alayhi salam alikuwa na ilmu, ana hikma. Ndio hivi Allah subhanahu wa ta'ala, Yaqub alayhi salam alivyosema hivi, akasema inil hukmu illa lillah alayhi tawakkaltu wa alayhi falyatawakkalu mutawakkilun. Yani ikitaka kushuka kitu kibaya kitashuka, wama ughni ankum min Allahi min shay, siwezi kitu kibaya kikitaka kushuka kitashuka, lakini inil hukmu illa lillah alayhi tawakkaltu wa alayhi falyatawakkalu mutawakkilun. Wakaenda Masr, wakaingia kama vile baba yao alivyowaambia. Hawajaingia wote katika mlango mmoja, wani achana, kila watu wanaingia wawili watatu hivyo, wanaingia kila mlango tofauti. Walamma dakhalu min haythu amarahum abuhum ma kana yughni anhum min Allahi shay. In Allah subhanahu wa ta'ala akitaka kuwashushia kitu kibaya haitafaa mtu ujihadhar, lakini ikitaka yani qadari ishuke itashuka, haina faida hadhar. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala anasema haja fi nafsi Yaquba qadaha, kuna haja katika nafsi ya Yaqub alayhi salam. Inno haja gani? Inno yeye kaogopa kwa watoto wake wapate hasad, fa aka kawaambia vile, ndio hivi wa innahu ladhu ilmin lima allamna, Yaqub ana ilm ile Allah kampa, walakin aktharu nnasi la ya'lamun. Kwa nini Allah kasema hivi inno Yaqub ana ilm? Ulama wanasema ukitizama maneno ya Yaqub alayhi salam kutoka mwanzo ya surat Yusuf, hamalizi maneno yake illa ana adhkur Allah, lazima iseme Allah, fallah khairu hafidhin wallahu ala ma naqulu wakil. Hivi lazima ataje jina ya Allah. Ana ilmu, mtu unakuwa na ilmu, ilikuwa dhikri ya Rabbil Alamin daiman katika ulimi wako, na tizama na tadabbar maneno ya Yaqub, utakuta hivi hasemi neno illa kuna dhikr ya Rabbil Alamin.
Nitasimama hapa, tutaona insha Allah katika darsi yetu inakuja inatokea nini. Allahumma salli wa sallim ala sayidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallim salatan tunajina biha min jamii alahwali wal afat wa taqdi lana biha jamii alhajat wa tutahhiruna biha min jamii alsayiat wa tarfa'una biha ila a'la aldarajat wa tahullu biha al'uqad wa tanfariju biha alkurab wa tuqda biha alhawaij wa nanalu biha الرغائب وحسن الخواتيم. صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا، والحمد لله رب العالمين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.